Tuko na manager wa Maua Sama ambaye atatueleza kidogo kwa undani kuhusiana na hili, anaitwa Maki. Mambo vipi bro?
Shukrani, uko poa?
Fresh, uko poa?
Niko fresh kabisa. Jamaa ananitamani kinoma.
Hongera sana. Hongera sana kwa kuja na idea hii ambayo imekuwa ni mpya, ni exclusive Tanzania.
Exactly.
Sijawahi kukutana kitu kama hiki, kwa mara ya kwanza kimefanyika hapa na Maua Sama ndiye ambaye amekifanya. Najua hii ni nguvu yote ya management. Nini ambacho mlikifikiria zaidi mpaka kuja na kitu kama kile?
Yeah, so far, excuse me. Ilikuwa ni wazo la msanii kwanza mwenyewe. Wakati fulani alikuwa na shida ya masikio. Kwa headphones ilikuwa ni sehemu ambacho anapenda sana kutumia headphones. Kwa muda mrefu hakuwa anazitumia. Kwa wakati fulani alikuwa anasema hizi headphones kuna wakati nikipata muda nitazifanyia kazi. So hata ilivyokuja swala la kufanyia listening session, tushazoea tunaenda kwenye clubs, tunakwenda kwenye venues tofauti tofauti kwa ajili ya kusikiliza muziki kwa sauti ya juu au video kama hivi. Lakini we decided kwenda na hii hapa ya yenye privacy exclusive, kwa mtu kwa wakati wake atafika kwenye booth pale. Ipo kama ATM machine ya kutolea hela, ile yenyewe pale na muziki. Kwa hiyo kuna audio na video.
Okay.
Yes, unaweza kuzisikiliza na ukatazama.
Okay, unaonaje sasa reaction ya watu baada ya kwenda pale?
So far watu wamekuja, watu wengi wamekuwa wako excited, wameshangaa, kwao kimekuwa kitu kipya. Kuna watu wamekuja walikuwa wanajua tuna party, yani kuna mziki mnene na vitu vya namna hiyo. Lakini kama ambacho umekiona, just headset zile pale, kuna ile tablet, then we good to go.
Okay, sawa. Kumekuwa na pressure kubwa sana kwa wasanii wa kike sasa hivi. Nikikumbuka juzi kati hapa Zuchu alikuwa ameandika ujumbe fulani, nikaona Maua naye akaja kaandika jambo fulani, watu wakaona kama vile wanarushiana vijembe in direct way. Nataka nifahamu wewe una handle vipi stress au pressure ya game kwa msanii wako?
Nadhani sio kwa msanii, ni kwenye kila biashara. Kama kushakuwa kuna competitions, vitu vya namna hiyo inabidi uone hivi vya kawaida. Kwenye kuhandle, mimi ninachoamini kwenye biashara ya mziki na biashara nyingine zote, haswa kwenye biashara ya mziki ni kama keki, yani keki ni kubwa. Kwa kila mtu ana pieces zake, anaweza kuzipata. Zinaweza zikatofautiana, moja ikawa kubwa, nyingine ikawa ndogo. Kwa hiyo ni swala la biashara ya mziki ni keki, na ni keki, kila mtu ana nafasi yake, anaweza akakata pieces zake, maisha yakaendelea.
Okay.
Kwa hiyo sioni kama kuna changamoto mmoja akawa juu, mwingine akawa chini. Business is business.
Okay, sawa. Toto inatoka lini?
Toto sasa hivi ishatoka kwa sababu watu wameweza kusikiliza na wengine wameona video, wewe umekuwa shuhudia.
Official sasa.
Official kesho asubuhi audio itakuwa ipo hewani kwenye digital platform zote.
Okay.
So basically pia tutegemee na video muda mfupi kutoka hapo baada ya audio kutoka.
Okay. Nani ambaye amehusika kwenye kuproduce Toto na video pia?
Audio ya Toto amefanya Maua, amemshirikisha Dija, msanii kutoka Nigeria. Alikuwepo hapa ameshoot na videos. So kuhusu producer, tukilifanya kesho asubuhi inaweza ikawa bora au tuko tuliacha tulifanya kesho asubuhi.
Itakuwa bora pia.
Yaani maana yangu ni kwamba kesho ndo tumtaje producer au basi asubuhi nadhani tu.
Sawa, vyote tumtaje kabisa.
Kwa maana utazedit afu utaziacha kesho utazitumia.
Sawa, Maki, hili lazima tukuulize kwa sababu tunaliona kwenye mitandao.
Yeah.
Maki, wewe ni manager wa Maua Sama na tumekuwa tukikuona mara nyingi sana, lakini kuna posti fulani Maua anaziposti kuhusu wewe. It's like ni more than a manager, lakini pia tumeona na hata kwa upande mwingine Maua sasa hivi anasema yuko single na wewe umekuwa ukitajwa kwamba upo na Maua Sama kimahusiano. Ukweli hapo uko vipi?
Ukweli nadhani hili jibu la mwisho ni sahihi kabisa. Yupo single. Mimi ni manager, ni familia. Alafu shida ni kwamba hayuko peke yake. Mimi nafanya kazi na Nay wa Mitego, nafanya kazi na Mwana FA, nafanya kazi na Elizabeth Michael Lulu. So hizi ni biashara zote ambazo mimi naweza kuzihandle, lakini wakati huo mna mahusiano kwa sababu zote ni familia zangu.
Okay.
Yeah.
Unahisi ni kwa nini watu wanakutarget sana, sana kwamba wewe unatoka kimapenzi na Maua Sama?
Mara chache kwa sababu inawezekana naye pia hawezi kuwa anaonesha, labda mimi naonekana kwa sababu nipo kwenye kazi zake mara nyingi. Labda ningekuwa sasa kama sasa hivi niko na Nay, labda unaweza kusema mimi na Nay ni washikaji sana, lakini mimi na Nay tunafanya zaidi biashara, lakini sio kwamba ni washikaji kabisa kabisa.
Okay, sawa. Umesema hivyo, inawezekana ukaribu wenu umekutanishwa na biashara, si ndio? Wewe najua unaweza kuwa kwenye mahusiano yako au wakati wote ambao umefanya kazi na Maua Sama, hujaanza naye kufanya naye kazi leo, umefanya naye kazi kwa muda mrefu. Na hizi tetesi za wewe kutoka kimapenzi na Maua Sama hazijaanza leo, ni muda mrefu. Kwa namna moja ama nyingine hazikuharibii wewe kwenye mahusiano yako au kwake yeye kumharibia?
Hakuna shida yoyote kwa sababu mimi mapenzi yangu yapo na Toto ambayo inatoka kesho asubuhi. Kwa mapenzi yangu yote yako pale, ndio maana leo tuko hapa. Sina shida na mahusiano yangu, kila kitu kiko sawa. Na mahusiano yangu mengi zaidi kwa sababu ya biashara ninayoifanya.
Sasa una cha kuongeza kweli?
Ana cha kuongeza huyu.
Mimi
Tuongee kuhusu biashara wewe.
Nielewe kitu kimoja kuhusu itakuwa ni yani kina mwendelezo, yani lakini mtu angependa ku.
Yes. Yeah, so far the idea ni kwamba hii ni event ambayo sisi tunakuja kuifanya nadhani mwezi mmoja kutoka sasa hivi. Hii niseme kama ni teaser au ni kama phase ya kwanza tunajaribu kuona tunachojaribu kukifanya. Kwa hiyo hizi ATM zipo, haiko moja. Tuna project nyingine zinatoka soon, na sio tunaamini watoto wanaweza kuwa na devices kama unaweza kuingia kwenye hizo digital platforms. Kuna wengine wanaweza tu kutumia hizi space kwa ajili ya kufanya hizo biashara. Kwa hiyo tutegemee kwenye project nyingine zitaendelea kuwepo na tumeanza nazo. Kwa hiyo ATMs za Sama ni product mpya pia kwetu kwa ajili ya kuhakikisha kila mtu anaweza kufanya kitu tofauti. Yeah.
Bana, ngoma iko vizuri na audio pia iko vizuri. Yaani kiujumla zote ngoma imekuwa kali.
Okay.
Video yani jinsi unavyoiona imechangamka, video imekuwa fresh, yani audio imechangamka. Kwa hiyo ni jambo zuri sana dada yetu Maua anatufanyia kitu kikubwa Tanzania, sisi tuzidi kuonekana.
Okay, sawa.
Yeah.
Unaonaje idea nzima aliyofanya mpaka leo hii mnamsikiliza ngoma kutoka?
Da, idea ni nzuri. Siwezi kuisema vipi, lakini idea ni nzuri. Yaani idea imechangamka yani kiukweli, yani hata ukisikiliza mtu yoyote alikuwa mkoani huko wapi, akisikiliza ile ngoma mwenyewe anasema kweli Maua anafanya jambo.
Okay.
Naam. Kwa hiyo naam, shukrani sana.
Sawa. Sawa, nashukuru sana.
Na wewe pia nashukuru.